Asante sana kuendelea kutizama Akili Shambani kupitia runinga unayopenda ya MBCI. Kama ndo kwanza unafungua runinga yako, tuko hapa katika kaunti ya Bungoma tukiangalia kilimo cha njugu. Njugu ni zao ambalo linapendeka sana. Ni mbegu, ni aina mbegu, hakuna asiyejua jamani njugu. Waona hapa nimeshikilia nini? Hizi ni njugu. Na nilikuwa najiuliza hapa nikiziangalia, yani Mungu alifikiria nini mpaka kuweka kitu kama hiki kinajitengenezea mpaka nguo yake chini ya ardhi, alafu kishakomaa kinakuwa kitu kitamu sana. Hata Mungu by the way wa maajabu tu sana. Si alitufikiria tu sana. Anyway, tukiendelea kutafakari mambo ya Mungu, tuzidi kuangalia kilimo cha njugu ambacho ukitumia shamba lako vizuri, licha kuangalia ukubwa ulionao, unaweza kufaidika hata ukalima njugu kwa ajili ya matumizi yako nyumbani, ama pia ukalima kwa ajili ya kufanya biashara. Waona? Na hiyo yote ni faida, sivyo? Ukilisha jamii yako ikatosheleka ni faida. Pia ukitaka kupata pesa, unaongeza tu ukubwa wa eneo ambalo unafanya kilimo chako na mambo yote yanakuwa bam bam. Basi moja kwa moja Dorcas, Nikiangalia hizi njugu, kuna njugu za aina mbalimbali.
Yes.
Kuna zile nyekundu ndogo ndogo, kuna zile kubwa nyekundu, kuna zile kubwa nyeupe nyeupe.
Aha, aha.
Hizi umepanda hapa ni aina gani?
Hizi njugu yangu ni nyeupe.
Kubwa.
Kubwa.
Mbona ukapendelea kupanda hii kubwa nyeupe?
Hii kubwa, unajua hata nikikosa maharagwe, hii nyeupe inanisaidia kwa watoto. Lisho bora.
Unapika kama maharagwe?
Hapana, nikikaanga wakikunywa chai.
Oh. Lakini si kuna wale wengine wanatumia pia kupika kwenye matoke na kwenye nyama mpaka wanaweka supu. Stew.
Hapana. Pengine hii kupika, hii haupiki.
Oh, ile nyekundu ndogo ndo inapikwa, ile nyekundu ndogo.
Hii haupiki. Hii ni kukaanga kama umevuna kama hii kutoka tu hapa chini nikifuna, alafu hiyo ndio naweza osha, alafu niweke kwa sufuria, alafu niipige. Alafu mtoto sasa akikula, anakula ya ndani sasa anafanya hivi, anatoa makanda alafu anakula ya ndani.
Oh. Ndio hii sasa unasikia njugu yenyewe. Si ile nyekundu, ni kubwa nyeupe.
Ndio hiyo mama.
Na hii njugu yako inachukua muda gani kukomaa? Njugu inachukua muda gani kukomaa?
Kama imekomaa ni miezi, kama nilipanda mwezi wa pili, wacha tuseme itakomaa mwezi wa 6.
Inaweza onja kidogo? Ama vile haijakomaa inaweza kuwa
Hapana.
hata ina taste. Ni tasteless.
Haina taste. Bado, bado.
Kumbe kila kitu kama kijakomaa si kitamu. Kila kitu kama kijakomaa si kitamu. Hata maisha lazima ukomae ndio usikimbilie maisha kama hujakomaa. Anyway, tuendelee.
Sasa hii njugu mama inamaliza miezi 5. Itakuwa imekomaa. Na inafuna hii njugu yangu. Ninang'oa alafu naitoa. Natoa tu hii peke yake, lakini hii iko kama mbolea sasa naiweka chini, itakuwa kama tu mbolea. Hii matawi.
Oh, kwa hiyo ukitoa hii matawi inabakia hapa.
Inabaki tu hapo kama ni mbolea.
Organic farming. Ndio ukija kupanda unasema ukitoa hii njugu wakati huu utapanda nini hapa? Utarudisha bado njugu?
Nitaweka maharakwe. Nitaweka maharakwe hapa. Sitarudisha njugu.
Oh, kwani ukirudisha njugu itazaa vizuri ama vile umesema mambo ya ugonjwa?
Haitasaa vizuri. Magonjwa itakuwa tu hapo chini.
Oh. Nimeona kuna maua maua. Nimeangalia nikaona hizi njugu ziko na maua maua. Hii maua inamaanisha nini kwani?
Sasa hii maua,
Ndio hii maua maua ya yellow kidogo.
hii maua ya yellow hii, hii kama hii, sasa hii ndio njugu.
Oh. Aje?
Ikieka, sasa hii ikieka, sasa njugu ndio inaeka chini sasa. Hii mizizi sasa, hii ni njugu sasa.
Ah.
Ikifanya hivi hata ukiangalia tu, ikue tu kama hata ukikuwa na tawa, inaitwa hiyo tawa sijui inaitwa nani. Hata ukipuliza tu, na hii itakuwa mingi kabisa. Na ikikuwa mingi, njugu sitaeka mingi kabisa.
Hii maua. Oh, kwa hiyo wingi wa maua ndio wingi wa njugu.
Wa njugu.
Ala, ni kama maharagwe. Lakini ajabu ni eti unajua maharagwe ikitoa maua inaeka maharagwe kwenye hiyo maua. Hii inatoa maua na njugu iko chini. Hawa jamanini, si ni maajabu nayo. Maajabu ya njugu. Sasa wewe upulizanga hiyo dawa hiyo ndo maua yawe mengi.
Ukitaka tu ufune njugu mzuri, unapuliza na hiyo tawa.
Aha.
Hiyo tawa inaweka ile maua. Sasa maua ikikuwa mingi na mavuno pia utavuna ni mengi.
Ni mengi. Alafu nimeangalia kuna matawi mengine kama yako na kutukutu. Yako na hizo turust. Inamaanisha nini hiyo? Ni ugonjwa, ni njugu kukomaa ama ni nini?
Hapana. Hiyo sasa ni ugonjwa.
Ah.
Ugonjwa. Sasa imekuja kama imeeka.
Hata hii ndio hivyo nayo.
Unajua nilieka sasa Nilianza mapema, hii njugu za mapema. Kama singepanda mapema, hii njugu haingeweka. Kwa sababu ya ugonjwa ya chini.
Sasa hiyo ugonjwa kuna vile unaikabili na mapema ndio isiharibu mazao.
Ukikuwa na dawa unaipuliza mapema. Kama iko chini umepalia safari ya kwanza, sasa unapika hiyo dawa. Sasa hiyo ndio inatoa hiyo ugonjwa, ndio njugu yako sasa iweke vizuri.
Mbali na hiyo ugonjwa hiyo yenye hiyo dawa umesahau jina yake, kuna ugonjwa ingine inashambulia njugu ama tu ni hiyo peke yake?
Kuna ugonjwa ingine iko kwa utongo chini. Sasa njugu kama inaendelea kukomaa hivi, hii inakauka tu kama njugu yenyewe haijakomaa. Sasa hiyo ugonjwa inaua hii mizizi, sasa hii majani inafanya nini?
Inakauka.
Inakauka.
Kwa lazima ukabiliane nayo mapema.
Wadudu wako chini.
Hii umesema njugu yako umepalilia mara mbili. Ila nikiangalia bado kuna nyasi.
Mara mbili.
Ukishapalilia mara mbili unawachana nayo. Hata nyasi ikikua haiwezi kusumbua njugu yako.
Hapana, ukikuwa na watoto kama niko nao hivi, unatembea masaa yoyote tu na unang'oa hii majani hii yenye ilipaki ndani. Unaing'oa na hii njugu ibaki tu safi.
Ibaki safi.
So unaona nimeweka watoto wanang'oa?
Oh. Nimeona wanafanya kazi mzuri. Kwa sababu hii njugu nimeambiwa ni changa, haijakomaa, ni tasteless, haina taste, si tamu. Kitu kikomaa kinakuwa tamu, si unajua utamu tu wa njugu. Sasa acha tu niitupe kwa sababu hata inisaidii. Nikila ni kama nitaumwa na tumbo. Wacha tu niitupe. Kitu yoyote ukiharakisha kabla haijafika wakati wake utaumwa na tumbo. Sasa soko ya njugu umesema wewe ya kwanza watoto wapate, alafu nyingine huwa unauza. Na nikiangalia huku Bungoma watu wanalima njugu. Huwa unahangaika kutafuta bei soko, wateja ama wateja tu wako?
Hii njugu yangu kama nimemaliza kung'oa, imekomaa, imewekwa kwa magunia, nikitaka ninapeleka kwa soko. Ninakongoa, alafu nipime magorogoro, nipeleke kwa soko. Na kuna wengine wananielewa mimi ni mkulima. Akiwaza tu ninaenda kupanda, anakuja tu kwangu ananiletea pesa. Hata sishughuliki na maneno ya transport nikipeleka kwa soko, ninaletewa tu pesa. Kwa maana wanajua tu Dorcas ana hiyo ni mkulima, ana njugu na ninamuuzia.
Ana njugu. Ala. Bei nzuri wakati unasema hii njugu nimeuza pesa mzuri, nimepata faida, ni shilingi ngapi
300 kwa gorogoro moja.
kwa gorogoro? Na wakati kila mtu amevuna bei imekuwa mbaya, imeteremka inakuwa shilingi ngapi?
250.
50 bob peke yake, si mbaya sana.
250 ama 200.
Ama 200. Kwa hiyo bei mzuri ni shilingi 300.
300.
Hii mahali tumesimama ni kama kiasi gani ya shamba umepanda njugu?
Hii kama karibu ifike tu robo, lakini haifiki robo sana.
Bado kidogo.
Bado kidogo.
Sasa hapo umepanda kilo ngapi ya njugu?
Hapa ilikuwa tu korokoro mbili.
Gorogoro mbili.
Mbili.
Kwani gorogoro mbili nafanya maajabu aje inapanda isi ai? Kwani gorogoro mbili si ni kilo 4?
Si ndio?
Ndio na sasa ukivuna hapo utavuna kiasi gani?
Hapa nikivuna kama imeweka tu vizuri, itakuwa gunia ngapi? 3.
Ile ambayo haijagongolewa. Ukigongwa?
Nikikongoa tu kwa gunia moja, inanipea gorogoro 12. Kwa gunia moja.
Hebu nipumzike kwanza. Sasa tunahangaika nini? Kuna mahali kwingi kwingi ukitembea kumelala tu pale. Unaweza lima gorogoro moja ukapanda ukapata kama ni gorogoro mbili, avune gunia 3. Moja mpe gorogoro 12. Sasa hiyo gorogoro gunia 3 ni gorogoro 12 12 12 12 times 3, Sylvia ni ngapi? 36 gorogoros. Na umepanda gorogoro ngapi?
2.
2. Kumaanisha ukipanda gorogoro moja, piga hiyo hesabu, pasua katikati tu pap. Hiyo unapata. Mimi leo tumesema tuangalie akili shambani zile za kuna ploti nyingi watu wamenunua zimelala. Bado watu hawajajenga. Wakati mtu anajipanga kujenga, unaweza tumia hiyo plot kupata kitu. Unajua kwamba unaweza fanya hiyo plot hata ikakurudishia pesa ile ambayo umenunua hiyo plot kabla hujajenga. Unajua hilo? Ama wewe tu unasema tu, mimi naishi magorofani jamani, mimi wa magorofani. Sawa, magorofani vizuri. Lakini unajua kwamba unaweza tumia ile plot ambayo bado haijajengwa Na ukapata kitu hata kama si yako. Muongelee jamani maneno matamu, mwambie mwenye ploti, vipi bwana rafiki, nakupa kitu kidogo, ama basi nikivuna nitakujenga kitu. Yeye hana muda naye, sasa hiyo hana shughuli naye. Utalia kwamba hakuna ajira, utalia njaa, utasema serikali saidia, na una mikono na akili. Na Akili Shambani tuko hapa kufungua bongo lako ili kwamba uweze kupata kitu. Ai bwana wewe, fikiria mara ya pili. Enaeli Mlinga, kaunti ya Bungoma, kilimo cha njugu. Ikiwa leo tumeangalia tu kile kilimo tu cha eneo dogo, anza pale, hatua 100 inaanza na hatua moja. Si mambo ya mpanda ngazi ushuka, mpanda ngazi tunampata huko juu. Tupande wote pamoja. Bye bye.
See you.